Kwa boti ndogo ni kinyume cha sheria kwa sababu nchi hiyo ya Afrika Mashariki si mahali salama pa kuwapeleka. Siku tatu za kutoa hoja zimepangwa kuanzia leo Jumatatu, huku serikali ikisema sera yake iko salama na mawakili wa wahamiaji kutoka Vienna, Vietnam, Syria, Iraq, Iran na Sudani wakidai kuwa ni kinyume cha sheria na kukiuka misingi ya utu. New Delhi. Takribani watu 77 wamethibitishwa kufariki katika mafuriko yaliyokumba kaskazini mashariki mwa India, mamlaka zilisema Jumapili, na barabara na madaraja kuharibiwa na kuacha maelfu ya wengi bila uwezo wa kuvuka licha ya maji kupungua. Mafuriko makubwa yalikumba jimbo la Sikkim siku ya Jumatano baada ya ziwa la barafu kupasuka ghafla. Wanasayansi wanaonya kwamba majanga kama hayo yataendelea kuwa hatari inayoongezeka katika milima ya Himalaya kadiri hali joto ya kimataifa inayoongezeka na barafu kuyeyuka ikichochewa na mabadiliko ya hali ya hewa. Nanukuu, jumla ya miili 29 imetolewa kutoka sehemu tofauti za Sikkim. Kamishna wa misaada ya serikali Arjai Rahi aliambia shirika la habari la AFP kwa njia ya simu. Katika jimbo la jirani la Bengal Magharibi, polisi wa wilaya ya Jarpul waliambia AFP kwamba miili mingine 48 imepatikana. Zaidi ya watu 100 bado hawajulikani walipo kulingana na takwimu rasmi. Afisa wa idara ya kudhibiti majanga ya jimbo la Sikkim aliambia AFP kwamba zaidi ya watu 2500 waliokolewa waliokuwa wamekwama kutokana na mafuriko hayo wameokolewa, lakini uhamiaji wa watu wamekumbwa na changamoto kutokana na uharibifu wa barabara, madaraja na laini za simu katika sehemu kubwa ya Sikkim. Serikali ya Israel Jumapili imetangaza rasmi kuwa vita dhidi ya wanamgambo wa Hamas huko Gaza na kuweka mazingira ya kijeshi la Israel kujibu shambulizi la kushtukiza la kundi la wanamgambo wa Hamas dhidi ya taifa hilo la Kiyahudi. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu tayari Jumatano amesema nchi yake ipo vitani na Hamas huku mashambulizi ya wanamgambo hayo yakiendelea, lakini kauli yake hiyo ikiwa rasmi. Uamuzi uliofanywa na baraza la mawaziri Jumapili umeifanya tukio hilo la kivita kuwa rasmi. Kabla ya kura ya baraza la mawaziri, Netanyahu alitangaza kwamba Israeli italipiza kisasi kikubwa dhidi ya Hamas licha ya wanajeshi wa Israel tayari walipoanza kupambana na wapiganaji wa Hamas Jumapili katika mitaa ya kusini mwa Israel na kuanzisha mashambulizi ya anga ya kulipiza kisasi ambayo yaliharibu majengo ya Gaza. Na kwa kukamilisha, msikilizaji, tuelekee huko Afghanistan. Idadi ya vifo kutokana na mfululizo wa matetemeko ya ardhi magharibi mwa Afghanistan imeongezeka haraka Jumapili hadi kufikia zaidi ya watu 2000, serikali ya Taliban imesema, huku miili ikiendelea kutolewa kutoka kwa vijiji vilivyobomolewa na kuzikwa kwenye makaburi ya jumla. Zaidi ya nyumba 1300 ziliporomoka wakati tetemeko la Jumapili la kipimo cha 6.3 cha Richter kikifuatiwa na mitetemeko minne mikubwa iliyotikisa maeneo ambayo ni magumu kufikia takriban kilomita 30 kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa mkoa wa Herat, kulingana na maofisa. Katika wilaya ya vijijini ya Zinda Jan Kaya vijiji zurundo la mawe na vifusi ambavyo timu za uokoaji za muda ziliendelea kuchimba katika juhudi za kuokoa watu na kuopoa miili siku ya Jumapili. Misaada ilipelekwa taratibu katika eneo la janga hilo ikiwa ni pamoja na chakula, maji, mahema na majeneza. Msemaji wa Wizara ya Usimamizi wa Majanga Mulahi Jani Sayik alisema taifa hilo lilishuhudia tetemeko la ardhi ambalo halijawahi kutokea na kupelekea idadi ya waliofariki kuwa 2053 katika vijiji 13 siku ya Jumapili. Kufika hapo ni tamati ya habari za kimataifa ndani ya Nuru ya Asubuhi. Mimi ni Hweni Mwandandila, kwako Kelvin Lamek.
Shukrani sana Weni Mwandandila kwa taarifa.